Bosi, tunavyoangalia njia hii imeharibika.
Nami ushuru si wanachukua na ushuru hii.
Tuchangiane nguvu kidogo, nguvu kidogo.
Ya?
Tuchangiane nguvu.
Sawa, kuchangiana mimi sikatai, ila hilo ni nani tu.
Sasa ushuru wa wote kwa sababu ushuru anachukua sawa, lakini barabara hazichimbwi.
Sasa ushuru huo unaenda wapi?
Na hizi njia ni za kwetu. Tumeamua tuitengeneze hii barabara kwa kushirikiana na wananchi. Baada ya kuona hii barabara imeharibika, na tegemeo letu kubwa ni Inyala, kwa sababu kuna kutibiwa, tunatibiwa Inyala, na huwa matumizi yetu makubwa yako huku kwa tunatumia hii barabara, tunatumia Inyala huko tuna soko pia hadi mjini. Na pia na ratiba ya barabara hii tumepanga ratiba ya kwamba kila kitongoji ni mara moja, yaani tumepanga mafungu, kila kitongoji kinajitegemea. Miaka zaidi ya 7 au 10 haijatengenezwa. 3.5 naona mwezi unaweza kaisha. Nguvu bado ni ndogo hapa, tungeomba tu msaada serikali itufikirie, itutengenezee njia.
Mimi ni mkaaji wa Malamba, ni mkuliaji wa Malamba, tunafia na mimba njiani. Bado ukifika hospitalini hujafika, unakufa njiani, bado wanakutoza hela, wanakuambia kwa nini amezalia njiani. Lakini hawaelewi utaratibu wa nini wa barabara yetu, wala wabunge kutembelea kwa sababu tuwaone wagonjwa wenzetu huku. Sisi ni wagonjwa tuseme, lakini hawajawahi hata siku moja. Tunafia njiani humu. Tunaomba mtusaidie. Sisi hivi tunatumia damu kweli humu. Wenzetu wanatumia magreda, wanatumia nini, magari, lakini sisi hatuna uwezo huu. Na ndio maana tumeamua kutoa damu yetu tu.
Zungumzia upande sisi wa madereva, changamoto yetu ni kwamba nakuta kuna mjamzito huku, yani hospitali kubwa tunategemea Inyala. Sasa kulingana na changamoto ya barabara, wagonjwa wanafika wamechoka sana, wengine wanapoteza maisha kupitia hii barabara. Lakini barabara ingekuwa vizuri, hayo yote yasingekuwa yanaweza kutokea.
Jina langu naitwa Tabitha Bryson, ni mkulima nalimia huko chini. Kwa hiyo njia yetu ambayo tunaitumia ni hii. Kwa kweli hii njia ina changamoto kubwa sana, kama ulivyoiona mwenyewe, ina mawe mengi, alafu kipindi cha mvua inateleza. Kipindi fulani na mimi nilikuwa nimeangushwa na bodaboda kupitia njia hii, nilivunjika mkono, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Nye wakina mama, nye ndio mnafika?
Kwa kweli hii changamoto ni kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji msaada kwenye hii barabara.
Mmekuja saa 2? Mbona
Naitwa Kasim Mtale, ndio diwani wa kata ya Ruiwa. Tupo hapa kwenye kata yetu ya Ruiwa na changamoto kama mlivyoziona, hali kubwa sana inayotusumbua kwa sasa hivi ni miundombinu ya barabara. Kwa kweli barabara zina changamoto nyingi. Unajua mvua safari hii ilinyesha kwa wingi, kwa hiyo miundombinu ya barabara ilipata adha kubwa sana. Lakini tumeanza kutekeleza baadhi ya barabara kuhakikisha kwamba angalau zinafunguka, kama ile barabara ya Wimba Mahango kuelekea Langwila, tayari mkandarasi yupo kwenye site anaendelea na kazi. Lakini tuna barabara yetu ya Motomoto Malamba, hiyo ndio imekuwa katika hali mbaya sana sana sana, na tunaendelea kufanya juhudi kuhakikisha kwamba hii barabara na yenyewe tunaiweka katika mazingira mazuri. Na mwaka huu, bajeti ya mwaka huu ambayo itaanzia Julai, tunatarajia na yenyewe itaanza kufanyiwa kazi. Na kwa kata ya Ruiwa kwa ujumla sasa hivi itakuwa ni barabara tu ya Motomoto Malamba ambayo tukikamilisha tutakuwa tumeshafungua vizuri njia zetu. Lakini pia kuna barabara nyingine ya Wimba Mahango Udindilwa, na yenyewe mkandarasi yupo site na anaendelea kurekebisha makaravati, na bila shaka na yenyewe ikikamilika itakuwa imetukomboa sana. Lakini